A grade 2 pupil was on Wednesday evening swept by floods in Milimani area, Nakuru West Sub-County. The family says the 8-year-old boy was heading home from school when he accidentally slipped into a roadside drainage trench. Miriam Nyambura has that report.
A heavy downpour witnessed in Nakuru on Wednesday evening led to severe flooding in several parts of the town. A grade 2 pupil at Lenana Primary School was swept away by the fast-moving waters. Police reports indicate that 8-year-old Glenn Karanja was heading home from school when he fell inside an open trench that had turned into a dangerous water stream due to the heavy rain.
Mtoto wangu ananiambia wamejaribu kumfuruta wakashindwa kumfuruta. Ndio hii ingine wakaona kidogo tu hivi, ndio wakaona akitembea na maji. Sasa so ninasikia niko chini sana juu tukukuwa tunajua kutaenda hivi.
The deceased's mother, Priscilla Karanja, says her third-born son left school at 3:30 p.m. as is usual. Only that this time round, a regular school day ended in unimaginable tragedy.
Nimepigiwa simu nikiwa hapa 58, nikaambiwa mtoto niharakishe, mtoto amenyeshewa sana. Sasa kufika pale junction nikakutana na watu wengi, sijui wanasema kuna mtoto ameenda na maji, ametolewa hapa kama amekufa.
Karanja's body was discovered a few meters from where the incident happened. Police officers from Nakuru West retrieved the body and transferred it to the Nakuru Teaching and Referral Hospital morgue.
Hawa watoto wamereleasiwa wakienda shule, ndio huyu mtoto akienda nyumbani akapatana na ajali.
Marian Nyambura, Citizen TV.